Bwana Yesu asifiwe. Si useme kimoyomoyo, atafungua kinywa chako, ambia Mungu, ona Mungu uwe na wivu ndani ya. Haleluya. Tazama maisha yangu na uwe na wivu. Mungu alipotazama wana wa Israeli, anapowatazama, si vile alikuwa anawapenda, si vile tu walikuwa wanafanya mambo mazuri, lakini Mungu alisikia wivu kwa jina lake. Na akasema, hao watu nitawatoa katika utumwa ili jina langu likaweze kutukuzwa, ili jina langu likaweze kupewa sifa, ili jina langu likaweze kupewa utukufu. Haleluya! Ningeomba jioni ya leo umwambie Mungu kama vile alitazama wana wa Israeli akaingiwa na wivu. Haleluya! Ujue wivu wa Mungu, usimisquote. Wivu wa Mungu ni tofauti. Mungu anapoangalia ile bidii matron uko nayo, anapoangalia kiongozi wa Young Mother, anapoangalia elders, ile haleluya, ile bidii uko nayo, vile unajitolea kwa kazi ya Mungu, Mungu ataingiwa na wivu na atataka kukutoa ile maisha unaishi, maisha ya kuteseka. Imewaingia. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba Mungu amtazame pastor, aingiwe na wivu mahali yuko. Haleluya. Ndiposa aachilie uponyaji juu ya baba. Haleluya. Wakati Mungu anapokutazama, naye ni wewe, nawe ujitoe na ufanye bidii. Haleluya. Hakuna kitu kizuri kama Mungu asikie wivu juu yako. Na anaposikia wivu yako, maisha yako itabadilika. Mdhoni sasa Mungu akisikia wivu juu yako, kazi ndio hiyo. Haleluya. Kwa hivyo alipotazama wana wa Israeli, wivu ikamuingia. Na akasema, kwa sababu ya jina langu hao watu nitawatoa katika utumwa, ili sifa na utukufu wakaweze kuniregeshe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na leo wana wa Israeli ni wewe. Amen. Ile shida ambayo unapitia, Mungu atasikia wivu, na atasikia wivu kulingana na ile bidii ambayo umejitolea. Haleluya. Amen. Hata kuangalia tu na unakaa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati aone tu wivu, hapana. Haleluya. Inategemea na ile kazi ukiwa pale Sunday school. Rene, sisi hatukuji kukuangalia ukifundisha, lakini unang'ang'ana sana. Hata saa nyingine najua unawafundisha ukisikia vile wameregelea, vile wamekosea, lakini one day Mungu ataingiwa na wivu na utajipata mahali sawa kabisa. Haleluya. Ni kwa sababu maisha yako itabadilika. Hata sasa imebadilika. Appreciate. Si jambo la kawaida kufunga 21. Si ni kweli? Kwa hivyo, haleluya. Mungu acha aonee hii kanisa wivu wake na atutoe katika kwa ule utumwa ambao tuko. Appreciate. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Acha tusome Ezekieli 36:21.
Tunasoma katika Ezekieli mlango wa 36 mstari wa 21. Inasema hivi: lakini naliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu ambalo